Yeah.
Karibu Mwalimu Mkwasa, umepoteza mchezo dhidi ya Yanga. Kitu gani labda kilitokea kimepelekea kushindwa kupata pointi yoyote kwenye mchezo wa leo?
Ya, kwanza niseme nichukue nafasi hii kuwashukuru kuweza kuniita kutoa tathmini fupi ya mechi ya leo na matokeo kwa ujumla wake. Matokeo tumeyapokea na of course nichukue nafasi hii pia kuwapongeza Yanga kwa kushinda. Kwetu sisi mechi ilikuwa ngumu a bit, na kikubwa zaidi nadhani experience kidogo wachezaji wangu walikuwa hawana ya kutosha. Ukiangalia namna ambavyo magoli tumefungwa ni lack of concentration. Tumefungwa goli la kwanza kwenye dakika 30 ambapo wame lose concentration na kuweza kuacha watu lose, wakatumia hiyo nafasi wakafunga. Na goli la pili ni kwamba baada ya goalkeeper kufanya excitement ya kusave penalty, wakawa nao wamerelax, wakatumia chance hii ambayo tumefanya uzembe katika kufanya coverage katika marking, wakatumia. Lakini ni mchezo, vijana wamejitahidi. Of course ilikuwa ni mechi ngumu. Yanga ni timu ambayo inaonekana ni nzuri, ina mlolongo wa kushinda na confidence ya kutosha na wachezaji wazuri. Na mimi vijana wangu kusema kweli ni wazuri, wamejitahidi. Nafasi tumetengeneza baadhi ya nafasi, tumepata moja tumeitumia, na nyingine tungekuwa na umakini kidogo tungeweza kusawazisha, lakini ndio experience. Lakini niseme kwamba tumepokea matokeo, tutajipanga kwa ajili ya games zinazofuata.
Kuna maswali jamani? Yes.
Mwalimu, umecheza na Simba umepata ushindi, leo umecheza na Yanga. Unadhani kwa kipimo sasa, kupima kama mwalimu mzoefu katika ligi yetu, mechi gani ambayo imekusumbua kati ya Yanga na Simba?
Mechi zote zimesumbua. Mechi zote zimesumbua. Hakuna mechi ambayo ilikuwa ni rahisi. Hata mechi na Simba ilikuwa tough game. Kwa hiyo na nisingependa tufananishe mechi ya Simba na Yanga. This ile ishakuwa history, this is a new game. Kila game inakuwa na approach yake. Huwezi kusema approach ya game ile na hii iko sawa, ziko different. Yanga anavyocheza tofauti na Simba anavyocheza. Kwa hiyo kila timu inakuwa na strategy zake. Tumeweka strategy zetu lakini tumeshindwa kufulfill kutokana na lack of concentration. Na mara nyingi kama unakuwa una lack concentration katika mchezo, ina maana kuna signs za kuanza kuchoka dakika 90. Kwa hiyo unapoanza kuchoka una lose concentration. Kwa hiyo tuliona kuna hiyo element kidogo, na kwa sababu mechi ziko karibu karibu, pengine wachezaji wana fatigue kidogo, ndio maana kuna uchovu.
Swali la pili. Asante mwalimu.
Nashukuru. Priska.